Kwa mfano tukishusha chuma kutoka Zanzibar, tutakwambia bana, huyu tumeshauriwa na nani. Tukishusha chuma kutoka kwa mfano Norway, tutakwambia huyu tumeshauriwa na nani. Kwa hiyo inategemea, kwa sababu sisi tuna marafiki nchi nzima, nani ametushauri inategemea mchezaji ametoka wapi.
Msemaji, mnakutana na JKU ambao tayari wameshacheza mchezo wa kwanza wakiwa wamepoteza wa 4-1 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Ninyi ndo mnakwenda kucheza nao mkiwa ndo mchezo wenu wa kwanza. Maandalizi yakoje, lakini mipango na mikakati yenu?
Alikula 4 JKU. Inna lillahi. 4 nyingi sana. 4?
Kwamba nyingi ikiwa Singida nyie
Hapo ndo nawaza times 2 sasa. Lakini yote kwa yote mechi yetu na JKU itakuwa ngumu sana. Ile si ndio ilikuwa mechi yao ya kwanza. Mechi ya kwanza mara nyingi unakuwa kama umezubaa hivi.
kwa usingizini Upigwa panga hapo utasikia.
Uko usingizini afu unakula kofu unashtuka. Kwa hiyo mechi ya pili usitegemee JKU akawa dhaifu vile alivyokuwa mbele ya Singida. Na inawezekana maandalizi yake hayakuwa serious enough kwa sababu alijua anakwenda kucheza na mtu ambaye anafanana naye. JKU na Singida wanafanana, ni Beka na Bakari.
Wapi yani? Wanafananaje?
In terms of viwango. Sasa unategemea baada ya kupigwa lile kofi la usingizini JKU ataamka, atakwenda kujiandaa zaidi na mchezo wake. Lakini kama haitoshi, anafahamu yeye mwenyewe ya kwamba anakwenda kucheza na Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo atafanya maandalizi makubwa zaidi akiamini na kwenda kucheza na mechi na kwenda kucheza mechi kubwa na timu kubwa. Najua game plan inatofautiana kulingana na aina ya mpinzani ambaye unakwenda kucheza naye. Kwa hiyo tunaamini game plan ya JKU itaongezeka zaidi kwa sababu anakwenda kucheza na timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini yote kwa yote tunataraji kwenda kupata ushindi, sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kufurahisha uwanja mpya wa Amaan, kwa ajili ya kuwafurahisha walioandaa, waliotengeneza uwanja wa Amaan, lakini kuwafurahisha Wazanzibari, wana Simba na Watanzania kwa ujumla. Furaha wanaipataje? Through ushindi. Kesho inshallah tunakwenda kukaribisha 2004 kwa ushindi.
Sawa, mnakwenda kufungua mwanga, lakini kiupande wenu hii inakuwa ni faraja gani? Hata uliza. Au nipe walikaa kimya.
Zamu kwa zamu umeuliza sana. Yani kama umenikodi.
Mimi nimekukodi alama uliza.
Rama.
Ahmed, kwa mtu ambaye afahamu mmekuja na wachezaji gani? Kwa hiyo unajua labda nani wachezaji gani ambao mmekuja nao?
Yani kikosi ambacho tumekuja nacho ni kama tunakwenda kwenye FIFA Club World Cup. Yani hatujaacha mtu nyumbani. Wachezaji pekee ambao tumewaacha ni wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa. Hapa nawazungumzia wachezaji ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania: Kennedy Wilson, Aishi Manula, Mzamiru Yassin, Kibu Dennis. Na Wazanzibari walikuwa na hamu sana na Kibu Deng.
Na Kibu
Na wanataka kumuona mkandaji, lakini ndio hivyo tena. Yupo kwenye majukumu akiwa mwekundu, yes, pamoja na Kennedy na Shabalala, yes, Zimbwe Junior.
Wamemuona akicheza na Zanzibar Heroes.
Alafu kwa upande wa Kongo ameondoka Henock Inonga Baka, na Zambia ameondoka Mwamba Lusaka. Kwa hiyo tunawakosa hawa. Na kwa wale ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, ikitokea ile final squad ikatajwa, alafu kuna wachezaji kutoka Simba pengine hawajajumuishwa, wanakula tiketi ya Azam Marine, wanakuja kujiunga na timu huku kuja kuendelea. Kwa nini tumekuja na full squad? Nimeeleza hapo mwanzo kwamba kwanza tunalitaka kombe la Mapinduzi. Ni vyema tukaweka wazi nia yetu. Tunalitaka kombe hili la Mapinduzi la kwanza, lakini cha pili tunayatumia haya mashindano ya kombe la Mapinduzi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya michuano yetu ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hii tunaitumia kama sehemu ya pre-season yetu kwa sababu mwalimu Benchikha hajapata huo muda wa kukaa na wachezaji. Kwa hiyo isingewezekana huyu tumwache Dar es Salaam, huyu tumwache sijui wapi, alafu mwalimu awaandae wachache, Tukirudi sasa ndio timu inakuwa kama bouncer, juu mnene, katikati mwembamba, chini hana miguu. Kwa hiyo lazima watu wote waje hapa ili mwalimu akiandaa timu, timu inakuwa ina shape moja.
Sawa, umemtaja hapo Saka Chama ambaye na yeye amekwenda katika timu yake ya taifa, lakini taarifa ambayo tulipata rasmi tuliambiwa kwamba yeye pamoja na Nasoro Kapama wamesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Adhabu yao mpaka sasa ikoje?
Adhabu yao bado haijatoka, na sio adhabu, hukumu bado haijatoka, kwa sababu tumewapeleka kwenye kamati ya nidhamu. Kamati ya nidhamu ndiyo ambayo itatoa hukumu, na hukumu it's either yes or no, kwamba tuhuma anazokabiliwa nazo ni sawa ama si sawa, pamoja na mipango mingine. Kwa hiyo tunachosubiri hapa ni hukumu ya kamati ya nidhamu ambayo ndio itatoa taswira nini kinaendelea kwa Mwamba wa Lusaka pamoja na Nasor Kapama.
Ubaya ubaya.
Ahmed, kuna mechi inaendelea hapa, tutaenda kutazama.
No, niko unajua kuangalia mazoezi ya Simba ni una enjoy zaidi kuliko kuangalia mechi za timu nyingine. Yaani hapa unasikia raha kwa sababu unaona pasi, unaona mavitu mengi mazuri mazuri. Kwa hiyo siwezi kwenda kuchafua macho yangu kwa kuangalia mechi za watu wengine. Na enjoy kumwangalia. Yaani mazoezi ya mnyama yanafurahisha vibaya mno.
Kuna chuma kinatua kinatambulishwa baada ya hiyo mechi ambayo unasema huende kuitazama. Alafu inawezekana wanasema kwamba ni mgeni mwenyeji.
Waswahili wanasema ganda la mua la jana chungwa ameliona tamu.
Inamaanisha nini kwa ambao hatuelewi? Maana
Sasa kama uelewi ndo urudi shule.
kasome upya.
Ukasome upya.
Ahmed wanasema
Form 4 failure huwezi kuelewa ganda la mua la jana chungwa ameliona tamu.
Wanasema kwamba unajipakulia sana minyama semaji. Yaani ukikaa unaanza mimi ndiye semaji, si yani hivyo mwili wote unatikisika.
Na ni kweli wanaangaliaga video zangu eh?
Semaji la FIFA, semaji la CAF. Tuenda na
Ni semaji la FIFA World Cup, semaji la FIFA.
Mara hii umebadilika.
Nimepanda cheo, nimepanda cheo. Ujaona katika ile orodha ya vilabu 12 ambavyo vina uwezo wa kufuzu World Cup ya 2025 pale Marekani. Mnyama yupo katika orodha ya vilabu 12. Simba Sports Club iko nafasi ya 7. Yani tunayo nafasi ya kwenda World Cup. Tuko nafasi ya 7. Ni swala la kusogea tu kutoka nafasi ya 7 kuja nafasi ya 3, ya 6, ya 5, ya 4, tumekwenda World Cup. Yani safari ni fupi mno. Sasa kuna wengine ili kufuzu World Cup ni kama ngamia kupita kwenye tundu la sindano, lakini kwa Simba Sports Club it's very easy. Very easy.
Mashine ya maneno imewasili Zanzibar.
Mashine ya maneno imewasili Zanzibar, mtaenjoy ndugu zangu waandishi wa habari.
Kwa hiyo wasemaji wengine wajifunze kitu kwa Ahmed Ally.
Hawezi kujifunza. Kujifunza inahitaji maarifa makubwa. Kujifunza yenyewe pia ni maarifa ambayo mtu wa kawaida hana. Dada wewe wa Zanzibar hapa eh? Na wewe uliza swali. Unajua kukutana na semaji la CAF.
Hebu muulize swali semaji.
Na wewe uliza swali. Oh, usisikilize tu.
Aulize.
Uliza swali na wewe.
wanasema
Aulize dada.
Semaji kachagua. Uliza swali ana kachoka.
ana swali.
Au unaweza kumuuliza semaji?
Sisi tuendelee. Yeye anaenjoy burudani.
Semaji unaweza kumuuliza?
Ana enjoy eh? Na utaenjoy sana.
Sisi tuendelee kusonga.
Tuna siku 14 hapa. Mungu atuweke hai.
Muulize wewe semaji basi.
Ahmed wanasema kwamba ukibeba kombe la Mapinduzi na NBC haubebi. Unazungumziaje?
Hizo ni fikra potofu. Unaweza ukatumia lugha hiyo. Hakuna uhusiano wowote wa kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi na kushindwa kufanya vizuri katika ligi ya bara. Una sababu zako ambazo zimekufanya kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi na una sababu ambazo zinakufanya ushindwe kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo haina maana yeyote. Kombe la Mapinduzi lina heshima yake na ligi kuu ya bara ina heshima yake.
Semaji, tutegemee wembelu wembelu sana hapa Zanzibar mpaka mkiondoka Simba.
Ndio maana nikasema mashine ya kazi, mashine ya kuongea, mashine ya maneno imetua Unguja. Tutakuwa na mfululizo wa matukio. Nataka kuichangamsha Zanzibar. Zanzibar imepoa. Of course baada ya kuwasili leo Simba Sports kidogo Zanzibar imenyanyuka, lakini Tunataka kuichangamsha zaidi, na kesho nitakapoingia tu hapo uwanja wa Amani utaona namna ambavyo uwanja utafurahi. Yani ni kazi ya kuichangamsha Zanzibar. Nazungumzia Unguja na Pemba, maeneo yote haya natakiwa kuyafurahisha
Na Pemba utaenda? Pemba unaenda?
Bwana
everywhere mpaka Madagascar karibu na Pemba.
acha we.
Semaje?
Bwana,
Swali jipya.
Mechi za vilabu vya Zanzibar zinapokutana na timu za bara hazijawahi kuwa nyepesi hata kidogo. Kwa mwalimu Benchika sasa mumemueleza hili na yeye ameshawaangalia.
Yes. Swali lako zuri. Kwanza Mwalimu Benchika hawezi kuiogopa klabu ya Zanzibar. Mwalimu Benchika ambaye hapo anamzungumzia mwalimu wa pili kwa ubora barani Afrika. Mwalimu wa pili kwa ubora barani Afrika. Na ni bahati mno Mwalimu Benchika, yani ni bahati, yani of course Zanzibar imeshapokea wageni wengi wakubwa wakubwa, lakini kumpokea mgeni ambaye anakuja kufanya kazi, hii ni mara ya kwanza. Mgeni wa kimpira ametua. Yani nyinyi hapa mnavuta hewa moja na Mwalimu Benchika ambaye ni mwalimu wa pili kwa ubora barani na ni mwalimu wa kwanza kwa ubora kazi ya klabu barani Afrika. Kwa hiyo hawezi kuogopa vilabu vya Zanzibar. Lakini ni kweli mechi yetu na timu za Zanzibar waga ni ngumu sana, kwa sababu huwa wanajitutumua, huwa wanauma meno. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu. Hata hawa JKU simuona jana amekula 4 safi, lakini utaona namna ambavyo watabadilika kwenye mechi yetu dhidi ya wao. Kwa yote ubora wa Benchika ambaye kamfunga Wydad goli 2 utakwenda kuonekana kwenye mechi kama hiyo dhidi. Na sisi tunawaomba wakamie wajitu, hatutaki an easy game. Tunataka watu wameuma meno kweli kweli ili tucheze kile ambacho tunakusudia kukipata, kuongeza ubora kwenye timu yetu upatikane. Lakini moja muhimu, ningependa kutoa tahadhari, wanacheza lakini wasicheze rafu. Rafu ndio imekuwa changamoto. Yani mtu kama judo sasa, that's not football. Wacheze sambusa itembee na mshindi apatikane kwa boli ikitembea.
Msemaji, tukutakie kila la heri. Asante sana.
Wewe umemaliza. Lokoma?
Kuna kama ulikuwa bado?
Nitwange. Bwana, tayari
Tuendelee.
Mashini ya maneno iko hapa.
tayari mashine imeingia na tayari kuna wasemaji wa vilabu vitatu kutoka bara wapo hapa. Zaka za kazi yupo hapa, lakini Masanza yupo hapa, lakini Alikamwe yupo hapa. Taarifa yako kuingia hapa wanayo?
Viumbe pekee ambaye hawajui kama Ahmed Ally yuko Zanzibar ni maiti pekee. Lakini waliosalia wote ambao wanaona na kusikia wanafahamu ya kwamba Ahmed Ally semaji la FIFA limewasili visiwani Zanzibar mchana saa 8 kamili mchana. Kwa hiyo watu wote duniani, achana na hawa, watu wote wanafahamu kwamba dude limewasili Zanzibar.
Chana na Alikamwe. Chana na Zaka.
Wamesikia kishindo changu na kishindo cha mnyama.
Tuendelee kukesha jamani. Semaji.
Haujajaa?
Uwanja?
Haujajaa?
Uwanja hujajaa.
Kwamba hujaona uwanja?
Naona kuna mapengo pale.
Tiketi za bure au?
Kwamba lini utajaza?
Tiketi za bure.
Mnyama anakwenda kujaza uwanja wa Amani kesho. Lakini niseme tu kwamba mashabiki wanunue tiketi mapema. Nimepita hapo nje nimekuta kuna foleni kidogo. Sasa mimi nitoe wito kwa mashabiki wa Simba na wale wote ambao wanakuja kwenye mechi yetu dhidi ya JKU siku ya tarehe 1, wanunue tiketi mapema ili wasipate. Shabiki wa Simba hapaswi kubugudhiwa. Shabiki wa Simba hapaswi kupanga foleni kama anasubiri kukinga maji ya kizamani yale. Siku hizi hakuna shida ya maji. Shabiki wa Simba anapaswa kuingia uwanjani in a VIP situation. Yaani anafika, anakaguliwa, anaingia uwanjani. Hatakiwi kupanga msururu kama anasubiri kupiga kura. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba kwamba wanunue tiketi zao mapema. Kesho twende tukaione timu ya 7 kwa ubora barani Afrika.
Nijibu swali langu, ili usiponijibu nitaumwa sana. Mwaka 2024 Simba Sports Club mnakwenda kufungua. Nasema kwamba ukianza mwaka ndivyo utakavyofunga. Na JKU sasa.
Mimi naamini katika maandiko haya. Alosema hivyo ni nani?
Sio walimwengu kama vile ambavyo na wewe uwaga unasema.
Walimwengu sio kuamini. Bora uamini wali nyama, sio walimwengu.
Kwa hiyo mwaka mtaanza vizuri na inshallah mtafunga vizuri.
Insha Allah biidhnillah. Na huu ni mwaka wetu 2024, mwaka wa mnyama kuchanua.
Na hapa ipo.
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 Semaji, kitu gani ambacho utakao kisahau mwaka 2023?
Asa hiyo interview mpya hiyo nitafuta.